Kwa majina naitwa Benedicto Rafael Mwanalingo, ni miongoni mwa wafanyabiashara Kariakoo ambaye nilikuwa nimeajiriwa kwenye duka la mtu. Hii ajali imenikuta nikiwa dukani, ambapo toka siku ya Ijumaa kulikuwa na ukarabati chini ya jengo, ambapo kuamkia Jumamosi kufikia saa 3 ndipo ikatokea hiyo ajali, ambapo nilisikia kama tetemeko, yani tetemeko ambalo huwezi ukajua linatokea wapi. Kuangalia juu nikaona nyufa za ukuta zinatikisika. Ili niweze kutoka kuescape, ghafla nikakuta kama kitu kimenivuta, nikaangukia pale pale kwenye meza kwa chini. Nilipoangukia pale naona kidogo ndio ilikuwa sehemu safe, tofauti na ningeruhusiwa kutoka nje zaidi. Maana pale nilipoangukia nikaja kuangalia baada ya kuwa chini, ni kweli kuna nondo na ukuta mzito. Kwa hiyo kuanzia Jumamosi nikawa naita msaada huku na huku, huku na huku. Wakaja wakaanza kuokoa, wakaniambia watanirudia. Ndio nimekuja kutoka hiyo jana Jumatatu. Kwa kweli siwezi kusema ni siku ngapi kwa sababu nimeambiwa tu ni Jumatatu. Maana nimekaa sana. Sikujua kama nimekaa kwa sababu huwezi jua ni mchana au ni usiku. Ni giza. Lakini namshukuru Mungu, kufikia jana jioni nikaona kidogo jeshi la zimamoto wananiita. Alo, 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 alo. Upo wapi, unatusikia? Najibu nawasikia au siwasikii. Unauona mwanga? Kwa sababu kule ni giza, mwanga wowote ule wakionyesha basi utaona. Unaona mwanga? Nikamwambia hapana, hapo sioni. Wanakuja upande wa pili, unaona mwanga? Nikasema naona. Ikabidi sasa na mimi nianze kuwatafuta wao walipo ili iweze kuwa rahisi. Kwa hiyo nikatoka kule mbele nilipokuwa, nikawa na scroll na crawl hadi kusogea mbele palipo pale, nikagonga, ndo kuendelea kupata msaada. Na mpaka nimetoka pale nikiwa kwa kweli nikawa sielewi hata kinachoendelea, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Namshukuru Mungu mpaka sasa naendelea vizuri.